Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, amma ba'd. Naam, miongoni mwa namna bora ya kusherekea Idi na kuheshimu nembo ya Allah subhanahu wa ta'ala Idi ni pamoja na kuingiza furaha katika nyoyo za ndugu na jamaa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sadaka iliyo bora ni ile inayoanza kwa familia. Maana yake katika majumba yetu inawezekana tuna wake zetu, tuna watoto, tuna wazazi, kwa maana wale waliotuzaa baba na mama, wengine bado wamejaliwa, wazazi hawa bado wapo. Itakuwa si jambo ambalo linapendeza Idi inafika, wazee wale ambao wametulea mpaka wametufikisha umri huu, tuna maisha mazuri, tunawaacha huko vijijini hawana chochote. Sisi huku tunasherehekea Idi vizuri, tunakula vyakula vizuri, wali, nyama, vinywaji vizuri, lakini wazee hatuwatizami katika hili. Hii si katika namna bora. Katika maisha ni zamu namna kuhudumiana. Wewe mtoto ulipokuwa na wazazi wako, wazazi wako walipokuzaa walikuhudumia kuanzia mwanzo mpaka ulipofikia umri wa kuanza kujitegemea. Sasa kibao kitakwenda kugeuka huko mbele. Wazee nao Mwenyezi Mungu anawapokonya nguvu walizokuwa nazo, wanarudi utotoni, hawana nguvu tena, maana yake wanaanza kuwa tegemezi kwako. Sasa zamu umegeuka kwako, wamekuhudumia mpaka hapo, umesoma, umekuwa una maisha mazuri, kipato kizuri, sababu ni hawa wazee. Hebu tuwatizame. Ni wajibu kuwatizama katika nyakati zote, lakini ni bora sana wakati wa Idi ikifika tuwatizame kwa kuwanunulia nguo nzuri, vyakula vizuri, ikiwezekana tuwaite tukae pamoja ili nao wajisikie faraja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.